Usiogope. Usiogope kijana. Sasa naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize. Huyu anaitwa Jini Misso Misondo. Anaitwa Misso Misondo. Huyu ana uwezo mkubwa sana. Upande wa pili ni nyota wa dunia nzima.
Si mzuri, si mwanamuziki huyo mganga.
Usiwe mbishi. Inatakiwa mfuate masharti ninayowapa. Tuko pamoja. Huyu chakula chake ni ubani, udi. Kwa hiyo mtamchukua, mtaenda kumweka kwenye chungu. Mtamweka mle, halafu mnazungusha udi pande zote nne. Tuko pamoja. Kesho mwende mkamweke leo, kesho mtaanza kukuta pesa. Yaani namaanisha maokoto.
Sawa mganga, tafanya hivyo.
Umasikini kwa heri.
Yaani pesa.
Kuanzia kesho. Mzingatie haya ninayowaelekeza. Tuko pamoja?
Sawa mganga, halina shida kabisa kuhusu hilo swala.
Shika. Shika. Sogeza mikono. Mr. Msondo, wewe ni jini mkuu. Ninakuagiza. Ninakuagiza kwa hawa vijana ukawaondolee umasikini. Mr. Msondo, wewe ni mtaalamu wa kugeuza taarabu ikawa kwaya. Mr. Msondo, wewe ni mtaalamu wa kugeuza singeli ikawa taarabu. Naomba hawa vijana ukawasaidie, kilio chao ukawasikilize. Asante Mr. Msondo. Mr. Msondo. Ah, umepigaje hapo?
Mzee ameendaje?
Ameenda shambani.
Kwa helini. Basi kijana huyo muweke kwenye mfuko. Anaitwa jini nani?
Simsondo.
Tukae. Jini Mr. Msondo, Anachukuliwa kwa laki hizi kwa 200,000.
Lakini mganga, hatuna hiyo fedha.
Kijana, unamtaka Misso Misondo bila maokoto? Haitawezekana. Ukihitaji kupata maokoto lazima uwe na maokoto ili upate maokoto zaidi.
Lakini mganga, jinsi ninavyojua utaratibu wa mganga, mafanikio kwanza ndio tutaleta pesa.
Kijana, toa kidogo upate kingi.
Hatuna sasa mganga sisi pesa.
Kila mbuzi inakula kulingana na urefu wa kamba yake.
Mganga, nina hiki kidogo.
Hii ni shilingi ngapi?
Shilingi 5,000 hii.
Nimesema 5,000?
Hapana, nimesema 200,000, lakini hatuna sasa, tuna shilingi 5,000 tu. Tusaidie.
Kijana, Misso Misondo hautamchukua kwa 5,000.
Mganga, tusaidie mganga. Hii hapa chukua, alafu zeni tutakuwa tunarudisha fadhila.
Kijana, toa hela.
Mimi sina pesa mganga, sina hela kabisa mimi.
Mnataka niwasaidie?
Endelea kutusaidia kabisa mganga, na upokee hii hapa hela.
Nitawasaidiaje hamna hela?
Basi mganga, ngoja niongeze basi na simu yangu hii hapa.
Alafu mbona haujaenda shambani?
Nilikuwa nimeenda kudai hela yangu pale.
Unakumbuka alichokisema jana? Hujaenda shambani hakuna kula. Kwa hiyo kwa taarifa yako, shia yako haipo. Nimemaliza.
Naomba kikombe cha maji.
Si uchukue.
Na hiyo 5,000.
Kijana, toa hela.
Mganga, mimi na shilingi 5,000 tu mganga.
Weka. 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 Toa hela.
Ndo nilizonazo hizi mganga. Nimeishiwa.
Hii simu ina thamani ya shilingi ngapi?
Hiyo mganga nimenunua 30,000 hiyo.
30,000.
Ndio mganga.
Na hii shilingi ngapi?
Jumla ni 10,000.
Ukijumulisha
inakuwa 40,000 mganga.
Hivi nyinyi mkipigwa hivi mnaweza mkakosa pesa kweli?
Sister bibi.
Safi.
Naona hapo unafua. Sister, mimi na njaa ni kinoma noma hapa. Kwa sio kama ndani kuna maelekezo ya msosi fresh.
Sijapika.
Nimetoka huko kwenye mitikasi sister, najua hapa nyumbani kuna msosi afu niambia hujapika.
Sitaki unichanganye sawa? Wewe na shemeji yako siku hizi mnanichanganya. Sijapika na sijui kwamba mimi nitakula nini. Na sitaki unichanganye.
Hayo maswala kwambia shemeji sister, so mimi. Unajua kuna mume pale.
Kunichanganya tu.
Hatuna kabisa mganga, pesa hatuna. Hela tuko nayo ndio hii.
Basi nawatakia safari njema.
Sawa mganga.
Karibu sana kijana.
Asante mzee wangu. Mimi nilikuwa napita, nimeona nipite nikusalimie.
Sawa.
Sina muda mrefu wa kukaa. Mimi nimekuja kuhusu jambo langu.
Hiyo sio na shida. Itaisha. Tena umefanya jambo zuri kuja. Na yeye yupo. Sawa. Wewe James.
Naam.
Hebu ukaje na kiti chako hapo uje na dada yako. Sawa? Sawa. Joyce.
Be baba.
Na wewe je?
Naam mzee.
Nadhani kuna jambo ambalo nilikuwa ila nahisi umefika muda wa
Sasa nimehamia mtaa wa saba, ile nyumba iliyokuwepo zamani. Nyumba sio nyumba, ni mikosi. Nyumba sio nyumba, ni mikosi. Pa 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 pa. Ah, mke wangu huyo. Penda sana mama. Sana. Penda sana mke wangu.
Sitaki hata nisogelee.
Lakini wewe si mke wangu.
Mwangu, hivi utabadilikaga lini wewe? Asubuhi tu hapo umeondoka umeweka ahadi kwamba mke wangu sitarudia kunywa pombe. Sasa hivi umefanyaje?
Nimeonja.
Jambo gani baba?
Kuhusu huyu kijana. Unajua mimi ni mzazi na nakupenda sana mwanangu. Hivyo natamani nikuandalie mazingira mazuri. Nahitaji nikuache kwenye mikono salama. Sitaki ni siku moja nikaondoka nikakuacha unahangaika. Wewe ndo mtoto wa kike. Kamoja kapua. Sasa namuona huyu kijana Joyce, unamuona?
Namuona.
Huyu kijana ni chaguo la baba yako, ndo atakayekuoa.
Baba, yani huyu ndo nioe?
Joyce, nisingependa ufuate akili za mama yako. Nadhani umenielewa. Au sio James?
Ndio baba. Yaani sister, hii inakuwa kama ni true voucher. Wewe ukubali tu uolewe na mimi niwe shemeji yake. Mbona nzuri hiyo?
Mimi niolewe wewe? Olewa wewe.
Najua wewe unaniumiza. Akili yangu inaisumbua sana. Umefuata uwepo wangu lakini akili hujafuata. Muone. Sasa nasema hivi. Utaolewa. Na ole wako. Uje mwambie mamako kwamba mimi nimezungumza nini. Wewe ndio unatufanya tunakosa amani humu ndani. Huyu kijana huyu ndio chaguo la baba yako na kaka yako kalisapoti pia.
Baba, nimesema hivi mimi sitaki kuolewa.